Kuna baa watu wa mtu kuzimikiwa tu na mizigo misamba namna hii.
Sio pepo, sio pepo, kwa sababu huyu anayependa wasichana wadogo, kwa nini yeye si yeye kaonekana kama msichana flat screen? Sio pepo, ila pepo yuko kwenye mizigo. Kama yule alikuwa amelala pale, yani kila nikimwangalia nasema Bwana wa majeshi. Oh, bwana amelala pale. Kila nikiangalia mlima Kilimanjaro bwana. Umeona? Lakini nasema unapoangalia msichana mwembamba afu ionekane kwamba hiyo hauna pepo, afu ukiangalia mizigo kama mizigo ndo nani ni hatari.
Misambwanda inapagawisha.
Ile maana ikiwa na vita ndo nasema ile gazeti la Sun lilikuwa linamchoraga Pimbi anaangalia wo wo wo. Maana kumbe lilikuwa sahihi.
Yeah.
Lakini ni yeye ndo kitu anacho.
Niliona jana clip moja ya mchungaji mmoja alikuwa anamzungumzia utajiri namba moja kwa vijana, Chief Godlove by the way.
Yeah. Yeah.
Nafikiri unamfahamu by the way.
Yes.
Alisema baadhi ya viongozi wa dini wajifunze kutoka kwake. Unapokuwa kiongozi wa dini inabidi uanze kutoa wewe pesa kusaidia watu kwanza kabla ya waumini wako kutoa zile pesa kuwasaidia watu.
Yeah. Yeah.
Ule mchungaji alimuunga mkono Chief Godlove na clip yake ilitrend sana. Nafikiri ulikutana nayo, alikuwa kavaa hivi mchungaji anatembea.
Yes. Nimeiona, Nimeiona.
Ule mchungaji alikuwa yuko sahihi ama alikuwa yuko wrong?
Kwa sababu unajua Mungu ni kichaka actually. Yaani mtu yeyote anaweza akasema ametumwa na Mungu. Sasa una nafasi ya kumuuliza Mungu kama Mungu kweli umemtuma Chief Godlove au anatuchanganya kidogo. Umeona? Lakini Chief Godlove kwenye matendo mema. Umeona? Anatenda matendo mema.
Yo, mimi ni Kasamal from the MRT GOAT, great of the all time, na leo kwenye show niko na my brother MC Pilipili, mwalimu wa comedian, mwalimu wa stand up comedian Tanzania nzima.
Yes.
My brother, mimi na deserve kukuamkia by the way. Shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Safi, lakini pia ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, Bwana asifiwe.
Safi sana. Kwanza nataka nianze, kwa nini zilipendwa isa hiyo kesho? Kwa sababu da noma sana.
Yeah, yani ni zilipendwa kwa sababu yani unajua comedy ni story. Yani comedy ni story. Ndio tunasema ni storyteller. Ndio maana hata mimi hamna siku ambayo nitaacha kuwa mchekeshaji. Yani hata nikiendelea kuwa mchungaji na vitu vingine ambavyo Mungu anafungua huko mbele, I will always be that, kwa sababu kuna stories za kuchekesha ambazo tunaziacha huko nyuma. Umeona, ambazo tunazipitia. Kwa hiyo story nyingi sana, yani hamna mtu comedian anasema ngoja niwachekeshe kuhusu kitu kesho nitachofanya. Lakini story nyingi sana huwaga ni za past, ndio huwa go funny. Na zinachekesha sana kwa jinsi zinavyozidi kurudi nyuma. Kwa hiyo story kuhusiana na labda mama alivyokuwa ananiogesha, yani so funny, au babangu alivyokuwa mkali, alafu akirudi nyumbani akuti tumewasha TV, alafu tukajua pa, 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 ndio lazima TV tap. Alafu mnatulia pale, alafu anakuja anajaribu kugusa TV anakuta ya moto. Alafu anaanza kuangalia, alafu mtu cheko zinakubana. Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo vinamtokea kila mtu. Au mamako alivyokuwa anakuogesha kwa kutumia sabuni ya unga labda. Ile chuku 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 chuku, umeona? Kwa hivyo story kuhusu zilipendwa, kuhusu vitu vya zamani, yani vitaleta fun. Kwa hivyo mimi wachekeshaji wangu wote 15 wamejipanga vizuri, wanaangalia vitu gani it was funny back then. Alafu unachanganya na vitu vingine viwili vitatu vya hapa na pale, tunapiga. Na hiyo ndio history, kwa sababu history ina nguvu, na ndio maana hayati Magufuli alisema somo la history ni somo la muhimu sana, maana kama hujui ulipotoka huwezi kujua unaenda wapi.
Nice.
Yes kabisa. Na kwenye history moja kati ya kitu kikubwa sana ni oral tradition. Na oral tradition, watu kujua kuhusu zamani ilikuwaje, tulipata uhuru miaka gani, ilikuwaje kwaje. Kwa hivyo we can talk about that but in a funny way. Umeona? Kwa hivyo kesho ni story kubwa. Mimi mwenyewe ndapanda nikiwa na nguo za kizamani, viatu vya kizamani, suruali, maswali yangu makubwa makubwa, juu vitu vimenibana kitambi kama chote, wigi fulani hivi, alafu unaingia na wimbo fulani hivi, umeona, wa kizamani, hata papa bolo we, au tafuta wimbo fulani wa kizamani enzi hizo, ndio unapanda nao way back, back there.
Oh. Noma. Wigi fulani. Amazing. Go way back. No, nice.
Kwa hiyo itakuwa noma kweli kweli, yani mapambo nini pale ndani nini, yani hatari.
Unyama fulani wa kitambo.
Naam, wa kitambo ule.
90 S fulani, 80 S fulani.
90 S fulani, old school ile.
Noma. Hatari.
Hatari.
Sawa, nimependa kuhusu viingilio. I say ni very affordable.
Yep.
Mpaka 10,000 ipo.
Mpaka 10,000 ipo. Tunasema regular watoe shilingi 10,000, VIP watoe shilingi 30,000 na VVIP watoe shilingi 50,000.
Sababu
Actually tumejaribu kuweka kila Mtanzania Pata nafasi ya kuenjoy.
Say. Fursa ya kuombea msamaha kwa wale ambao wamegombana na babies.
Now
Baby lazima ije pale kidogo ikicheka hata na kusamehe.
unajua mmeingia vile mmenyamaza, mmenyamaza, mmenyamaza. Alafu unajua ile ya kucheka, unajua kuna ile unacheka mpaka unampiga mwenzako. Jamani ndio unagundua jamani tulikuwa hatuongei bibi, alafu nakupenda.
Makelele jioni unaleta wapi huko? Sipendi. Mambo yanakuwa yako fresh.
Sirudie tena.
I say.
Kabisa.
Ulizingatia nini kuangalia viingilio? Kwa sababu 10,000, unajua 10,000 sio hela ndogo na sio hela kubwa.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Iko medium fulani hivi, unajua.
Yeah.
Kama mtu unaweza ukatia voucher kwa siku 2 mpaka siku 3 ukaspend 10,000, why not usende kufurahisha moyo? Maradhi yenyewe yamekuwa mengi sasa hivi.
Kabisa, kabisa. Alafu hicho ni kitu kikubwa sana. Unajua juzi nilikuwa Kahama, nilipata nafasi ya kuongea na mheshimiwa mkuu wa wilaya bwana wa Kahama bwana. Kwanza mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kahama bwana, nataka nikushukuru sana. Na of course atakuwa mgeni wetu rasmi katika show yetu kubwa ya comedy ambayo tutaifanya mkesha wa Christmas.
Hey, noma sana.
Umeona tarehe 24 pale Kahama bwana, Kahama nzima itakuwa pale Mligo Hall, and of course mkuu wa wilaya ndio tutakuwa mgeni rasmi. Sasa bwana aliniambia kitu kimoja kikubwa, sababu mkuu wa wilaya yule ni genius, ana akili sana.
Akili nyingi sana.
Aliniambia sana. Aliniambia hadi akili, hadi ubongo ulivyojipanga, sio medulla oblongata sijui ni. Basi hatuna akili kwa hatujuagi iko wapi. Ila akasema yani akili na moyo havina replace yake. Kwa hiyo akili ikichoka au moyo ukichoka au sijui ukawa na stress, ndio unasikia mtu ana stress, ana mawazo na nini, ana paralyze. Kwa hivyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba moyo na akili unavipa muda wa kuweza ku rejuvenate, kutulia, kujiachilia.
Ongea kitaalam zaidi hapo.
Sasa kitu pekee kinaweza kufanya hivyo ni furaha peke yake. Yani once you are happy ndio unakuwa umeachilia. Nasema unaweza ukavuta sigara, ukanywa pombe, sijui mapafu ya kawaida kawaida, ukaambia bwana ya mkunywa hichi na hichi na hichi na nini, utakunywa mapafu yatasafishika, au kitu fulani sisi kinasafishika.
Una reduce vitu vinakaa sawa.
Ila moyo na ubongo vinataka furaha tu. Yani once you are happy unaachilia, unaanza kufikiria vizuri, unaanza kuwa na kuweza ubunifu unaongezeka. Kwa hivyo ndio maana watoto ambao wanafanya kazi, watoto ambao wana shida kwenye mapenzi, watoto ambao wana stress, vitu vina nini, tunawaambia bwana wewe njoo, sisi tunakuchekesha kuanzia saa 1 mpaka saa 1, amini mpaka saa 5:30.
Wanafurahi tu.
Yaani kucheka tu. Makomedian wakali.
Sema utawaponza ambao wanadaiwa.
Comedy zenyewe,
Unatoa wanaodaiwa.
Wanaona hiyo
Atajicheka. Comedy kisha, yeah, kumbe anadaiwa bwana.
Hiyo utakumbuka baadaye hiyo.
Kikubwa furahi, madeni hapo.
Maana ni hapa.
Anadaiwa na tajiri namba 1 duniani sema wewe.
Hapa hapo tena.
Kali yenyewe laki 3, laki 4.
Kabisa. Alafu sisi tumeileta nyumbani kabisa.
Da.
Ipo Sinza. Yaani hapa kama mtu unakaa Sinza unakuja hata kwa miguu.
Ni wapi sasa gani?
Maana Sinza Mapambano, alafu unaingia kushoto. Yaani kama unatokea Sinza Mori, ukifika pale mkono wako wa kulia, ukishashuka tu Sinza Mapambano pale, shule hii hapa, nenda mkono wa kulia. Kama unatoka kwa Macjuice au Afrika sana huku, ukija tu bwana hapa Sinza Mapambano, njoo mkono wako wa kushoto. Sisi tunapambana na mbavu zako ndani ya Sinza Mapambano pale Double View Hotel.
Full kuenjoy.
Afu kama gorofa ya 3 hivi.
Kumbe hapo. Mimi sinatembea dakika 3 tunashafika hapo.
Dakika 3 naingia bwana mimi kwanza kwa ajili ya ofisi hapa natoa kama tiketi 10 hivi.
Bwana amepoa.
Kama tiketi 10 kwa sababu naingia pale. Hivi yule mtoto mapokezi pale ni shombe shombe yule.
Yule mtoto la damu ya mtume Lokinawa tu damu inachafuka.
Mwangalia akasema mtoto mashallah.
Unaona? Anabidi pata tiketi yule.
Jamani. Wana zilipendwa bwana tiketi hapa VVIP.
Hapo hajaolewa.
Akae mbele pale nachekesha nafanya namwangalia.
Afu kama anakataa.
Jamani. Mtoto sijui Lulu sijui jina anaitwa Murha.
Anaitwa Mulhat yule. Mul.
Nilijua jina lake lazima likitoka Murha, tunaona Dubai inakuja narudi.
Ai.
Sante Murhat.
Johari ametisha Johari kwa sekretari mkali.
Mashallah. Asalamu alaikum bwana Johari huyo bwana. Bwana Johari bwana unauliza uliza maswali mengi mengi pale.
Bonyeza.
Sawa.
Noma sana.
Noma kweli kweli.
Kesho ni Sinza.
Yes.
Central kabisa, sehemu ambayo starehe zimeanzia hapa.
Yes, kabisa. Naam.
Hata ukisikiza nyimbo za J Mo za zamani kwenye Sinza ilikuwa inatajwa way back 98 till now Sinza the top.
Utaona bwana Sinza. Kabisa kabisa, it's true. Yes.
Kwa nini ulianza kuifanyia Sinza Central kabisa?
Kwa sababu Sinza, yani ukienda kufanya show popote pale, baada ya show kuisha watu wanarudi Sinza. Yani mostly wengi yani hasa after party au nini na nini. Yani tuseme bana, nipeleke moli kwanza nikamalizie usiku wangu. Nipeleke moli. Sasa nasema Kama unakuja kumalizia hapa, kwa nini wasianzie hapa hapa? Kwa sababu pale kutoka kwa miguu tu ukavuka hivi, bwana, umeona Small Planet, kitambaa cheupe, sijui gentleman, sijui nini, yeah, lifestyle hatari.
Small Planet, kitambaa cheupe, lifestyle, lifestyle, tap. Unachagua wewe unataka wewe wapi?
Bwana wewe, unamaliza shoto kutoka mapambano, una kina dada wamesimama kama wanasubiri magari, ila magari yakipita wapandi. Unasema bwana, mbona wamesimama hapa hawa jamani?
Alright, yeah.
Vipi hawa? Lakini ndio mbona wenyewe walikuwepo toka back then.
Toka way back.
Tunasema bwana wote waje wacheke, wa enjoy bwana. Sasa hivi comedy imewafuata watu wanapoishi. Sio kwamba unatoka unaenda pale pale watu walipo, sisi tumeweka pale pap.
Umewaza pia kufanya tour ya mikoa, watu wa Buza wapate burudani, watu wa Mbagala wapate burudani, Buguruni, Temeke, Tandale.
Of course hilo ndio wazo langu sasa la mwakani. Actually mwakani nataka comedy iwafate watu walipo. Yaani mwezi huu tunafanya show Mbagala. Mwezi ujao tunafanya show Buza. Umeona kama ni kwa Lulenge au kanisani pale, tafuta ukumbi mmoja inapigwa pale ili ile watu kutoka washuke wapande watoke washuke. Kwa sababu unajua sisi show yetu hii kuna watu wanatoka hadi mikoani. Umeona, kuna watu wanatoka hadi mikoani kwa sababu mimi ni MC wa taifa. Na kuna watu ambao wanatoka mpaka Gongo la Mboto. Sasa kwa nini comedy siwafuate Gongo la Mboto kule?
Kaenjoy na.
Kwa sababu kama FM Academia, mfano FM Academia as a band, utaona kwamba itapiga Tabata juma ngapi, sijui inapiga wapi, juma ngapi inapiga wapi. Na maneno tu ya Mheshimiwa RC Chalamila, mkuu wa mkoa, alisema bwana Dar es Salaam peke yake ni kama mikoa 6 actually, kwa jinsi inavyoingiza pesa, lakini pia hata jinsi ambavyo watu jinsi walivyo na nini. Kwa hivyo bado tuna nafasi kwamba ijayo tuka bwana, mwezi huu ni mwezi wa Tegeta. Umeona, mwezi ujao bwana jamani ni mwezi wa sasa hiyo ndio ambayo tunaanza nayo mwakani. Umeona, tutazunguka katika sehemu tofauti tofauti, lakini pia mwakani sisi tunataka comedy sasa tuipeleke ndani. Kwa sababu historia bado inaendelea kumtambua MC Pilipili na Pilipili Show kama mtu wa kwanza kuipeleka show ya comedy ya stand up mikoani. Umeona, show ya stand up mikoani. Of course Dar es Salaam hapa mjini tulikuwa tunaye ambaye bado tunaye mzee wa punchline anaitwa Evans Bukuku actually. Lakini mimi ndio nilikuwa MC wa kwanza kupeleka show ya comedy Dodoma, show ya comedy Njombe, Mbeya, Mwanza, Tunduma na sehemu nyinginezo. Umeona, na Arusha na, kwa mara ya kwanza yani Geita, Kahama na sehemu nyinginezo. Ila this time tunataka tupeleke sasa ndani zaidi. Yani mnaenda mnafanya labda Kahama, mnaenda mnafanya Masumbwe, mnafanya Kakola, umeona, mnafanya Ushetu, umeona, mnaenda Dodoma pale, mnaenda kufanya Kondoa, umeona, mnaenda kufanya Kibaigwa, umeona, tunaenda ndani ndani, yani tunaenda jamani, show itakopa Arusha lakini Loliondo, ili tuipeleke kwa sababu hii ni historia na katika hizo sehemu zote kuna makomedian wakubwa ambao wanaweza wakafanya vizuri. Tuipeleke comedy ndani zaidi. Lakini kwa Dar es Salaam mwakani tunataka tuipeleke comedy iwafate watu walipo. Hatutaki tena sasa hivi mtu atoke Tabata aje kwenye show Mlimani City. Tunataka comedy itoke Mlimani City imfuate Tabata pale pale, kwenye ukumbi mmoja wapo pale pale, apande tu anachukua boda au anatembea kwa miguu, anapandisha tu juu, anacheka, akitoka na mume wake anamsubiri nje au anaingia naye vizuri kabisa. Yaani mtu anaangalia show ya comedy, anaenda ndani, anaenda kubadilisha maharage, anaweka vizuri, anakuja kumalizia tena show ya comedy, kabla hajamchekesha anaenda kuweka chumvi chumvi na nini. Maana ni nyumbani ndio maeneo hayo, show imewafuata watu walipo mwakani hiyo.
Mwakani.
Naam.
Vizuri. Mtumishi, unaruhusu niingie ukurasa mwingine?
Naam, fungua bwana.
Ukiwa kama mtumishi ambaye unamhudumia Mungu, lakini pia unafanya
Naam. Nafanya kazi ya Mungu kwa kuhudumia watu. Yeah.
Sawa, unafanya kazi ya Mungu kwa kuhudumia watu. Of course mimi nitabiria makubwa sana 2022 na alhamdulillah tunakuwa kila kukija tunaona zile procedure, japokuwa mitihani ya Mungu kutujaribu ya pale na pale ipo.
Ni kweli.
Safi.
Ni kweli. Na bado of course nakuona pakubwa sana. Yaani mimi wewe ni mmoja kati ya watangazaji wa radio ambao nawakubali sana. Yaani kunichanganya kwenye hizi mainstream na za kawaida. Yaani na watangazaji wangu kadhaa kwenye watano wakali ambao nawakubali, yani wewe mmoja wapo. Kwanza una akili, you're so genius, unafikiria sana. Yeah.
Shukran sana. Sawa. Kumekuwa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii.
Ndio.
Niliona jana clip moja ya mchungaji mmoja alikuwa anamzungumzia utajiri namba 1 kwa vijana, Chief Godlove by the way. Nafikiri unamfahamu by the way.
Yes.
Alisema baadhi ya viongozi wa dini wajifunze kutoka kwake.
Unapokuwa kiongozi wa dini inabidi uanze kutoa wewe pesa kusaidia watu kwanza kabla ya waumini wako kutoa zile pesa kuwasaidia watu.
Yeah. Yeah.
Ule mchungaji alimuunga mkono Chief Godlove na clip yake ili trend sana. Nafikiri ulikutana nayo, alikuwa kavaa hivi mchungaji anatembea.
Yes, nimeiona
Ule mchungaji alikuwa yuko sahihi ama alikuwa yuko wrong?
Kwa sababu unajua Mungu ni kichaka actually. Yaani mtu yeyote anaweza akasema ametumwa na Mungu. Sasa una nafasi ya kumuuliza Mungu kama Mungu kweli umemtuma Chief Godlove au anatuchanganya kidogo. Umeona? Lakini Chief Godlove kwenye matendo mema, umeona, anatenda matendo mema. Yani matendo mema si matendo kwamba Bwana amewakusanya wajane, amewapa maharage au mitaji au wali au juzi aliwakusanya watoto yatima kaenda kwa nanilie
Mitaji kidogo. Mtoto yatima. Bili ya milioni 6, milioni 46.
katoa, ya amefanya vizuri. Niliona pia aliwapa mafuta wa bodaboda.
Boda boda.
Tena ile nisema hata mimi Mungu akinijalia inshallah nije niwananilie bodaboda.
Amen.
Kwa kweli anafanya matendo mazuri.
So ule mchungaji alikuwa sahihi.
Matendo mazuri. Matendo mazuri. Kwa hivyo yule sasa sijajua yeye alitumia vigezo gani kusema wachungaji wengine wajifunze kwake. Lakini mimi ninachokisema kwamba yule Chief Godlove imani yake namwachia, sababu sijui anaamini nini, lakini kwenye matendo mema kabisa vile anavyofanya ndivyo ambavyo Mungu anatuagiza of course, na hata sisi pia kwenye kugusa maisha ya watu wasiojiweza, ya kwamba dini iliyo safi ni kuwajali yatima na wajane katika dhiki zao. Umeona, nasema kabisa dini hiyo ni dini iliyo safi, na huyu anachofanya na wajali yatima na wajane, na amefanya hivi kwa yatima na wajane. Kwa hivyo kusema kwamba anaamini wa Mungu sahihi, sijui Freemason, sijui nini, hiyo ya kwake.
Alishakataa kwamba yeye sio Freemason.
Hiyo ya kwake yeye. Lakini hiyo mimi kwa vile anavyofanya yeye, tena mimi ni kitu ambacho na kiamini.
Like appreciate.
Yeah, yes.
Okay, sawa. So kuna namna nyinyi wachungaji mlikuwa pia mjifunze kwenye namna ya kusaidia watu, sababu sio wachungaji. Of course wewe ni mchungaji ambaye unatusaidia sisi sana. Mawazo, maombi, tukikutana bana MC sijala. Kula mdogo wangu hapo, wakati mwingine bila hata sisi kukuuliza tutakuta tu Mark juice mpe jina langu achague juice. Kuna namna, ndio maana watu wanakufurahia kwenye kila engo. Mtu akikufahamu kwenye uchungaji atakufurahia.
Yeah. Yes.
Akikufahamu kwenye UMC atakufurahia. Akikufahamu kwenye uchekeshaji pia atakufurahia.
Yeah, yeah.
Kuna namna yote, kuna masomo mtakiwa myapate maybe kwenye, kwa sababu kuna baadhi ya wachungaji huwa sio wepesi kutoa, badala yake wanataka sana sadaka. Sio wachungaji tu, hata baadhi ya viongozi wa dini pia ya Kiislamu hapo kwa ajili ya kupokea sana sadaka kuliko kutoa wao wenyewe. Kwa mfano, kuna namna wote viongozi wa dini wanatakiwa pia kwa mifano kwenye kutoa.
Kwa sababu unajua sisi tunaenenda kama ambavyo Mungu alienenda, au kama ambavyo Yesu alifanya. Hata Mtume Paulo alikuwa anasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Ni kuangalia kwamba Yesu Kristo alikuwa anafanya nini, na ndio maana sisi kuitwa Wakristo. Mara nyingi tunapokuwa Wakristo tunaangalia Yesu Kristo aliwaambia watoto wadogo, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na alielezea kuhusiana na dini iliyo safi, kuwajali yatima na wajane katika dhiki zao, na jinsi ambavyo alijitokeza. Na Biblia inaonyesha jinsi ambavyo alichukua mkate na samaki akawapa watu chakula, watu ambao walikuwa wanahitaji. Umeona chakula kwa muujiza, sio muujiza, lakini aliwapa watu wengine chakula. Vile ndivyo ambavyo sisi kama watumishi tunataka tufanye. Na unaweza kawa na wengine ndivyo wanavyopenda. Kuna wengine ambao hilo sio tunda lao, wanataka wajifunze. Lakini kuna watu ambao wenyewe wamezaliwa hivyo. Kwa mfano mimi kusaidia watu wengine na kuonyesha upendo ni kitu ambacho nimezaliwa nacho. Na ndio maana nina NGO kabisa ya Pilipili Foundation.
Yes. Unafanya kazi nzuri sana.
Kwa Pilipili Foundation kwa ajili hiyo. Ndio maana hata hapa tunavyoongea na mgonjwa ambaye nimemtoa kijijini nimempeleka hospitali. Na ndio maana hata watu ambao wanatuangalia sasa hivi wanaweza wakatusaidia, kwa sababu sasa hivi ndio wanaenda sasa kufanyiwa upasuaji. Umeona zaidi ya milioni na kitu, kwa namba ya 0754 41 55 42 unaweza ukachangia kama sadaka yako, tukaweza kumsaidia.
Yeah.
Na ndio maana mimi naona watu wanaweza kuchangia pesa, lakini hata watu wasipochangia pesa zisipotimia, mimi niko lazima kutoa hela yangu mimi mwenyewe kumsaidia mtu yule ambaye ana shida. Na tumeshasaidia na tumegusa maisha ya watoto, maisha ya wagonjwa na maisha ya mama, na tumebadilisha maisha ya watu wengi. Na mimi hicho ndio kitu ambacho nakipenda na ndio kitu ambacho nakiomba kwamba ikitokea sisi tukawa na huruma kama Yesu Kristo alivyokuwa, nchi itafika mbali. Umeona? Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo alipokutana na mama mjane ambaye mtoto wake amefariki, Biblia inasema alipomwangalia akalia. Sasa hiyo inaonyesha kabisa ya kwamba Yesu aliguswa na mtu mwingine mwenye huzuni. Je, wewe unapokutana na mtoto yule anayeosha gari, unapomwangalia unaguswa kiasi gani? Au unapandisha vioo, toka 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 toka, lakini did you get a time to think about au to feel? Umeona? Kwa hivyo ni somo pekee ambalo tunalipata, na mimi ndio maana hata nilipoanza kanisa na huduma yangu niliweka kwamba ni upendo. Ni upendo, ni tushow upendo, kwa sababu God is love. Yani upendo ni jina la Mungu mwenyewe. God is love. Na sehemu nyingine tunasema God is my religion.
Mungu ndo dini yangu.
Yes.
Alipo Mungu nawe upo.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Okay. Sawa, nataka tumalize na haya machache kwa sababu by the way tuko live na kuna session nyingine ya michezo nakaribia kuingia hapa.
Sawa. Okay.
Ulifanyaga maombi kwa Harmonize apate mke bora. At that time nilikuwa ni Kajala bwana. Ila bahati mbaya maombi yaligoma, lakini na nukuu interview ambayo tulifanyaga zamani kwamba kuna wakati pia Mungu unaweza kumwomba kitu lakini akiona kikufai huwa hawezi kukupa.
Ni kweli.
Sababu anaona mbele yako.
Yeah. Yes, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa kukuridhisha anza akakupa zoga nacho, lakini uembe ukishakukata pap, sema that's why Mungu ananyeka nacho mbali.
Kabisa, kabisa.
Harmonize ni kama vile ana pepo la wanawake wenye maumbile makubwa. So watu wengi wamekuwa wako tafrani. Kuna ubaya wote tukizungumza as a brother, as a friend sasa. Kuna ubaya wote wa mtu kuzimikiwa tu na mizigo misamba namna hii.
Ah, sio pepo, sio pepo, kwa sababu huyu anayependa wasichana wadogo, kwa nini yeye si yeye kaonekana kama msichana flat screen? Sio pepo, ila pepo yuko kwenye mizigo. Kama yule alikuwa amelala pale, yani kila nikimwangalia nasema Bwana wa majeshi. Oh, bwana amelala pale. Kila nikiangalia mlima Kilimanjaro bwana. Umeona? Lakini nasema unapoangalia msichana mwembamba afu ionekane kwamba hiyo hauna pepo, afu ukiangalia mizigo kama mizigo ndo nani ni hatari.
Msambwanda inapagawisha.
Ile maana ikiwa na vita ndio nasema ile gazeti la Sun lilikuwa linamchoraga Pimbi anaangalia wo wo wo. Maana kumbe ilikuwa sahihi.
Yeah.
Lakini ni yeye ndo kitu anachokipenda na ndo kitu anachokifurahia. Na mimi nampongeza Harmonize kwa sababu Harmonize anaishi kwenye kitu anachokitaka. Yale ni maisha ya kila kijana. Kwenye jambo jingine kubwa ambalo aliniambia yule mkuu wa wilaya wa Kahama, dada yangu Mboni Mhita, alisema kwamba unapofika miaka 20 start to enjoy life.
Furahia maisha yako.
Furahia maisha, usiseme tena naweka hela, naweka hela, naweka hela. Sasa hivi watu wanaondoka wakiwa vijana. Kijana wetu anaitwa Ombeni angetokea hivi brother, yani da noma kabisa bwana, yani genius kabisa bwana.
I say one very sad. Genius wa udongo umemeza genius mmoja kwenye tasnia ya media.
Yeah, it's true, yani bwana mimi yule jamaa yani it's my boy, yani since then back then, yani, na ilinigusa.
See.
Of course msiba ni kitu pekee ambacho unashika hivi. Unaposhika hivi maana yake ni ibada yako binafsi kwamba you are the next. Umeona, you are the next. So kuwa tayari, furahia maisha, fanya kila ambacho unacho kizuri unachoweza kukifanya, do it. See, start doing it. Umeona, strive, do your thing, acha kitu duniani. Weka kitu chako. Umeona, ndio maana hata pale unajua ukiingia kwao, kwa waliofika pale kwenye msiba, utaona mkono wa kushoto kama kuna kama ka ofisi fulani kalikuwa na jengo pale. Ile ilikuwa ni ofisi yake sasa.
No.
Ndio alikuwa anaiweka vizuri sasa, atoe vitu vyake alivyonavyo aviache pale. Nimesema pale Kinondoni makaburini pale kuna dhahabu, kwa sababu kuna watu wamezikwa na mawazo makubwa mazuri ya kuwatoa watu kwenye maisha yako, sio sehemu moja sehemu nyingine, lakini wamekufa nayo kwa sababu they were waiting, walikuwa wanasubiri mtaji fulani ama wanasubiri watu fulani.
Yeah. Yeah.
Kwa maisha yalivyo sasa hivi, kifo hakichagui. Kifo tena kimekuwa sio kwamba kipo mbele, kifo tena kimekuwa sio kwamba kinasubiri mtu awe mzee, kifo tena kimekuwa sio kwamba mtu awe hoi hadi anaishi hivi kwamba huyu sio hali wa kesho. Sasa hivi bwana, hali imekuwa hatari. Je, mshikaji mmoja kwa pale anasema bwana, vidonda vya tumbo zamani ilikuwa ugonjwa wa kawaida, wanaambiwa tu bwana usile vitunguu, vidonda vya tumbo usile.
Current tunaishi nayo.
Sasa hivi vidonda vya tumbo mtu anakufa. Anaondoka bwana, vidonda vya tumbo.
Ma.
Sasa hivi kichwa bwana nani ameumwa kichwa tu bwana kaondoka. Kwa hivyo ni muda kwanza wa kuwa tayari wakati wote. Umeona? Kwa sababu sasa hivi kifo kipo kulia na kushoto, kwamba anytime, umeona?
Prepare.
Yes. So anything good ambayo unaona unaweza kuifanya, fanya. Alafu pia kipaji chochote ambacho unafikiri unacho, Do it.
Sure.
Show it, yeah. Na mimi ndio maana mwakani naanza uigizaji sasa. Yani mwakani mimi, yani kama yani watu wakati kama usiponiona kwa Mtitu, usiponiona au kwenye Wimbi, kwenye nani ya dada yangu Lokoma, au kwenye Yolanda pale, ama usiponiona huko au kwenye Jua Kali, lakini bwana, kila tulicho nacho lazima tukiache na tukitoe kwa ajili ya watu wengine.
Yoranda. Wanasema wanavyotaka na sisi tunataka hivyo hivyo.
Naam, mule mule hatari.
Chagua mwenyewe. Okay. Sawa, kuna msemo mmoja unasema kama kuna sehemu ambayo duniani kuna utajiri basi ni kwenye makaburi.
Yes, true.
Kwa sababu kuna mawazo yamelala, kuna utajiri ambao umelala pale.
Mawazo yamelala brother. Na mawazo mengi yamelala pale kwa sababu unasubiri mpaka ukiwa na hela nyingi ndio uanze. Unasubiri mpaka ukiwa na uwezo fulani ndio uanze. Unasubiri mpaka watu wa aina fulani ndio uanze. Hapana. Anza leo na watu hao ulio nao, usiogope kuanza kidogo kidogo. Umeona, kila kitu kikubwa kilianza kiwa kidogo kidogo.
Hata mbu ulianza kama
Anza na mtaji ule ule ulio nao kwa watu wale wale ulio nao.
Okay.
Anzisha wazo lako leo, usisubiri kesho.
Just do it.
Yes, let's do it.
Okay.
Kabisa, kabisa, yeah.
Sawa. Nataka tumalize na hili la mwisho. Sorry kama nitakuwa nakuvunjia heshima mtumishi.
Tuko pamoja.
The reason why watu wengi wapo dilema kuhusu mahusiano yako na umekeep private. Kuna interview moja ilifanyiwa mama yetu pale, tulisikia ile hide na the behind kitu.
Yeah. Yeah.
Watu wangetamani kujua, still are you okay with our mom?
Mimi niko poa, niko poa. Isipokuwa tu tuliamua kwa dhati kwamba sasa hivi hatutoweka tena mitandaoni. Kama tu tulivyoamua mwanzoni kwamba tunaweka mitandaoni, basi mimi niliamua kwamba bwana, maisha ya familia na mahusiano yawe privacy, yawe pembeni ya, kwa sababu bado sijapata mashabiki.
Private.
Nimepata watu wenye wivu, watu wenye nini, ya, muone, sio watu wote wanajua wanafurahi mnavyokuwa hivyo. Kwa hivyo kwa sasa sijapata pati hiyo kupata mafans au mashabiki wa ndoa au mashabiki wa mahusiano. Nimepata mashabiki wa MC Pilipili, mashabiki wa comedy, mashabiki wa harusi. Kwa hivyo tunawapa mashabiki kile walichokuwa wanakitaka.
Hitaji.
Alafu hii ndoa, kwa sababu ndoa is a personal thing, nimeona tuiweke hivyo, yeah.
Okay. Sawa. Bana, mimi nakushukuru, labda tu nasisitiza tu raia hapa, kesho ndo kesho kuenjoy kitu muhimu sana, kufurahisha kitu muhimu sana, na uzuri mwakani ukiwa uko Buza wewe subiri tu kicheko kinapata.
Yes. No. Kabisa. Show inaanza ziara mwaka mzima bwana, mtani kwenu tunakuja. Comedy inawafuata, hatari.
MC Pilipili na kitaa.
Noma kabisa bara.
Hashtag lazima ucheke.
Bwana bwana. Bwana, unajua wewe genius kabisa. Wewe ndio kina Ruge mliobakia ndio nyinyi. Sasa hivi tuambie bwana.
Kuna kijana wangu anamwambia anaitwa Omar, anambia mimi Ruge Mutahaba online.
Wewe Ruge Mutahaba wa online hatari.
Basi tu ananibishia.
Mimi yule king mwenyewe naona king bwana akasema kanicheka. Yule dogo smart. Yeye mwenyewe anani yake kama anajua bwana dogo smart. Akisema blaza, mbona unajua mimi ninachokijua? Sasa ndio maana mimi kwa nani zangu zote bwana nataka nimpongeze Johari. Johari kati ya kwanza wasichana smart. Alafu yeye mimi sijawahi kumkuta hapa. Umeona? Yeye ni kazi kazi. Umeona? Alafu ameweka vitu ambavyo ameweka nani kubwa. Sasa hivi ndio vitu tunavyowaheshimu wanawake, ndio vitu kama hivi. Kila kipindi chetu tunakuwa vitu kama hivi kwa vinafanywa na wanaume. Lakini unapoona mwanamke kama huyu anafanya vitu, anakuwa na vitu kama vitatu vinne. Yaani unaingia hivi kwenye nani yake, unaona kwenye himaya, maana ni empire na ameifanya mwanamke, lazima tumpongeze kabla hajaondoka.
Se, hongera sana kwake.
Kwa hiyo Johari bwana, sisi tunakupongeza na tuko katika upande wako. Of course Johari ni shemeji yangu, ni mtu ambaye namkubali sana.
Amen. Okay. Sawa. Mimi nakushukuru sana MC Pilipili, by the way, asante for your time.
Kabisa.
Ukusita, simu ilikuwa ni moja tu, ukaiokota and then ukaja.
Kabisa bwana. Wewe familia yangu.
Asante sana, Mungu akubariki.
Maelekezo kabisa.
Mungu akubariki.
Amen, nashukuru.
Sawa bwana, mimi naitwa Kasamalu, the great of all time, na leo sikuwa na MC Pilipili. Cha muhimu ni kwamba wakati mwingine kuomba msamaha si lazima umpeleke zawadi. Wakati mwingine ukimfanya tu kuwa furahi, ila sahau iliyopita nyuma itakuwa jambo muhimu sana. Hivyo MC Pilipili akaja na kitu kwamba 10,000 ambao pengine ungenunua Apple, ungenunua saa, ungenunua nini, angezitupa chini, si ndio? Lakini akicheka anasahau ya nyuma na kumbuka memory nzuri. Hata kesho na kesho kutwa ukimkosea tena atakumbuka last time ulivyomuuzi ulimfanya akacheka kisha akakusamehe. Mimi naitwa Kasamalu, tukutane tena wakati mwingine. Behind the camera to Icon Chegula.